Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa mpya kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika marudio ya uchaguzi mdogo jimbo la Buhambwe, kadhalika na jimbo jingine linaitwa Buhigwe. Sawa bwana, kuna Muhambwe pamoja na Buhigwe. Tutaanza na taarifa ya jimbo la Muhambwe pale ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza kwamba mnamo tarehe 27 Machi 2021 tume ilitangaza ratiba ya uchaguzi mdogo katika jimbo la Muhambwe, ambapo tarehe ya uteuzi wa wagombea katika jimbo hilo husika ilipangwa kuwa tarehe 3 Aprili 2021 na upigaji kura kuwa tarehe 2 Mei 2021. Hadi hivi sasa uteuzi wa wagombea tayari umeshafanyika. Katika uteuzi huo, wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM, Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo na Democratic Party DP wamekidhi vigezo na kuteuliwa. Kwa mujibu wa kifungu cha 46 ibara ndogo ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, tume ina mamlaka ya kufuta siku ya uchaguzi iliyopangwa awali na kupanga siku nyingine endapo kuna sababu yoyote ya msingi au linapotokea tukio ambalo litazuia uchaguzi kufanyika. Kwa msingi huo, tume kwa mamlaka iliyopewa chini ya kifungu cha 46 ibara ndogo ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, tume imefuta siku ya kupiga kura katika jimbo la Muhambwe iliyokuwa imepangwa hapo awali ya tarehe 2 Mei 2021 na upigaji kura huo sasa utafanyika tarehe 16 Mei 2021. Hali kadhalika, kampeni za ubunge katika jimbo hilo zitasitishwa na zitaanza tena tarehe 1 hadi 15 Mei 2021. Hii ni taarifa iliyotolewa na Dr. Wilson Mahera Charles. Huyu ni mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hivyo kwa kifupi, uchaguzi huo umesogezwa mbele. Kadhalika, tukisalia hapo hapo, kuna taarifa nyingine inayoeleza kwamba kiti cha mbunge wa jimbo la Buhigwe mkoani Kigoma kiko wazi kufuatia aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 30 Machi 2021 na hivyo kukoma kuwa mbunge kwa mujibu wa ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Katika hali hiyo, kifungu cha 37 ibara ndogo ya 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 inamtaka spika mtaarifu mwenyekiti wa tume kwa maandishi juu ya kuwapo kwa nafasi wazi ya kiti cha mbunge. Tayari tume imekwisha pokea taarifa hiyo kutoka kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tume imepokea barua kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa akiitaarifu kuhusu kuwako kwa nafasi wazi na za udiwani katika kata 18 ya Tanzania bara. Kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 37 ibara ndogo ya kwanza b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya kifungu cha 13 ibara ndogo ya pili cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292, tume imeandaa chaguzi ndogo ili kujaza nafasi ya mbunge huyo iliyo wazi katika jimbo la Buhigwe na nafasi wazi za udiwani katika kata 18 za Tanzania bara. Ratiba ya uchaguzi ya mbunge na madiwani katika kata 18 ni kama ifuatavyo. Wagombea watachukua fomu za uteuzi kuanzia tarehe 24 hadi 30 mwezi Aprili 2021. Uteuzi wa wagombea ni tarehe 30 Aprili 2021. Kampeni za uchaguzi ni tarehe 1 hadi 15 Mei 2021. Siku ya kupiga kura ni tarehe 16 Mei 2021. Sasa orodha ilivyo ni kwamba orodha ya nafasi za wazi za madiwani pale Geita kuna kata ya Bugalama. Alafu Iringa kuna Kilolo, kwenye halmashauri ya Kilolo kuna kata ya Kisinga. Shinyanga Msalala kuna kata ya Jana. Alafu Pwani halmashauri ya Kibaha kuna Kikongo, kata ya Kikongo. Uchaguzi utafanyika pia Geita Chato katika kata ya Ruziku, Mtwara Tandahimba katika kata ya Miuta. Alafu pale Tabora kutakuwa na uchaguzi katika kata tatu, kata ya Igusule, alafu Igunga pamoja na Male. Huyo ni katika wilaya za Nzega, Ikunga DC pamoja na Uyui. Ruvuma uchaguzi utafanyika Tunduma pale Ligoma. Alafu Arusha uchaguzi utafanyika halmashauri ya wilaya Monduli katika kata ya Engutoto. Mbeya uchaguzi utafanyika kwenye kata ya Wiji. Alafu Tanga kwenye jimbo la Bumbuli uchaguzi utafanyika Kisiwani. Njombe uchaguzi utafanyika kwenye kata ya Matembwe. Dodoma uchaguzi utafanyika Sagara kwenye wilaya ya Kongwa. Alafu Kilimanjaro uchaguzi utafanyika kwenye wilaya ya Same kwenye kata ya Mhizi, na pale Kigoma uchaguzi utafanyika kwenye halmashauri ya Kasulu katika kata za Kagera Nkanda pamoja na Nyakitonto. Hii ni taarifa iliyotolewa na Dr. Wilson Mahera Charles, mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hivi karibuni wakizungumza na vyombo vya habari walieleza kususia chaguzi hizi ndogo za marudio, kama ambavyo taarifa ilivyotolewa na naibu katibu mkuu wa Chadema Bara anaitwa Benson Kigaila. Tujikumbushe kidogo taarifa yao.
Tanzania linahusu uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma ambalo limetangazwa likiwa wazi baada ya kifo cha aliyetangazwa kuwa mbunge wa jimbo hilo, Mheshimiwa Nditiye. Kwa leo tunazungumzia kuhusu swala hilo tu, na mengine kama nilivyosema atazungumza mwenyekiti wa chama taifa kwenye press ambayo mtatangaziwa. Sasa sisi Chadema kwenye kamati kuu ya jana tumekubaliana kwa pamoja kwamba sisi kama chama hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Sasa kwa nini hatutashiriki? Ni vizuri mkafahamu vizuri. Kutokushiriki ni jambo moja, lakini sababu ni jambo muhimu zaidi. Ndugu wanahabari, nyie wote mnafahamu na Watanzania wanafahamu kwamba mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafahamu vizuri kwa sababu nyie mlikuwa washirika muhimu sana kwenye uchaguzi ule. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka jana kwenye uchaguzi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Jeshi la Polisi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na TAKUKURU kwenye uchaguzi ule. Baada ya kumalizika uchaguzi ule, chama kilitoa tamko la kutotambua matokeo ya uchaguzi ule kwa sababu ya kilichofanyika haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Sasa hapa mimi nitawakumbusha mambo machache tu yaliyofanyika mwaka jana, na hayo ndiyo yanayofanya tuone hatuna sababu ya kushiriki huu uchaguzi mdogo. Mambo yaliyofanyika mwaka jana, mnajua wagombea wetu wengi wa udiwani na ubunge walinyimwa fomu za tume za kuomba kuteuliwa kugombea. Ni mashahidi, tulifanya press hapa mara nyingi, mlikuwa kule ground, mmeona hali ilivyokuwa. Wagombea wengi walinyimwa fomu. Waliyefanikiwa kupewa fomu, wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Nyie mnajua wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Na nikianza kwanza waliyenyimwa fomu, kwa mfano kwenye jimbo la Ruangwa ambako anatoka waziri mkuu akatangazwa kwamba amepita bila kupingwa, mgombea wetu alitekwa akafichwa kusikojulikana, baadaye alipokuja kupatikana akapambana kurudisha fomu, wakamkatalia kurudisha fomu.
Jimbo la Mtama, mgombea wetu mjumbe wa kamati kuu Suleiman Mathew, wakati amepeleka fomu siku moja kabla ya siku ya uteuzi, amepeleka fomu kwa msimamizi wa uchaguzi ili zikakaguliwe kwa mujibu wa sheria, akakamatwa na TAKUKURU kwamba alienda kutoa rushwa. Unaendaje kutoa rushwa kilaini namna hiyo? Mpaka leo ana kesi ya kwamba alienda kutoa rushwa, lakini wakati amekamatwa amewekwa ndani, siku ya kurudisha fomu viongozi walikwenda pale TAKUKURU wakaomba, tunaomba fomu yake twende tukairudishe, nyie kesi endelee nayo. TAKUKURU akakataa. Mimi nilikwenda mpaka kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.